Katika kila jamii lazima kuna mtu mmoja ambaye ana tabia ya kusaidia wengine. Watu wengi huona wepesi kumfuata na kuomba msaada, wakijua kuwa lazima watasaidiwa. Anaweza asiwe na wazo la kugombea nafasi fulani katika siasa, lakini akawa mtu wa kujitoa sana. Na kisa hiki nilichokuletea leo kinamhusu mtu wa aina hii ambaye alikuwa msaada wa wengi katika eneo analoishi. Alifanya hivyo bila kutaka shukrani, lakini baada ya miaka mingi alikuja kutana na matunda ya matendo yake. Kisa hiki ni moja kati ya visa vichache sana vinavyokufanya uamini kuwa kutenda wema kuna faida kubwa sana hapo baadaye. Hivyo kabla sijaanza kukuelezea, tafadhali ningependa ujiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele iliyo pembeni ya neno subscribe. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Bwana Onyango alikuwa ni mkulima wa chai kutoka nchini Kenya. Kwa miaka mingi sana alikuwa akisimamia shamba kubwa la chai ambalo limekuwa likirithishwa kizazi kwa kizazi katika familia yao. Kutokana na uzoefu mkubwa waliokuwa nao katika familia yao kuhusu suala zima la kilimo cha chai, Onyango alikuwa akifanya vizuri sana katika kilimo hicho. Hivyo hali yake ya kiuchumi ilikuwa nzuri. Licha ya uwepo wa mashamba mengi ya chai katika eneo analoishi, watu wengi walikuwa wanapenda kwenda kufanya kazi katika shamba lake kutokana na kuwa Onyango alikuwa ni mtu mpole na mwelewa. Alikuwa akiheshimu kila mtu, na zaidi watu walikuwa wakipendezwa naye kwa kuwa alikuwa ni mtu anayesaidia sana wengine. Hivyo watu wengi walihisi furaha kufanya naye kazi. Onyango hakubahatika kupata watoto wa kuwazaa, lakini alikuwa na watoto kadhaa aliokuwa akiwasomesha. Ilikuwa ni kawaida yake kuwasomesha watoto kadhaa mpaka pale watakapoweza kujisimamia wenyewe, na wengine alikuwa akiwalipia gharama mbalimbali za masomo pale wanapokutana na ugumu fulani. Hiyo ilikuwa tabia yake, aliifanya kwa mapenzi mema bila ya kutaka shukrani au jambo fulani kutoka kwa watu wanaowasaidia. Katika mmoja wa watoto aliokuwa akiwasomesha alikuwepo binti aliyeitwa Wambui, ambaye alikuwa ni binti mwenye heshima sana. Hawakuwa na undugu wowote na Onyango, lakini alikuwa akimfahamu binti huyo tangu akiwa mdogo, kwani wazazi wa Wambui walikuwa wakifanya kazi katika shamba la Onyango kwa muda mrefu sana mpaka walipofariki katika ajali ya basi la abiria. Hivyo Wambui akawa akiishi na kaka zake ambao hawakuweza kumlipia masomo yake katika hatua mbalimbali. Hivyo Onyango alikuwa akilipa gharama za masomo ya Wambui kila wakati alipokuwa ameshindwa kulipiwa na kaka zake. Onyango alikuwa akifurahia sana kuhusu Wambui, kwani licha ya heshima na adabu, binti huyo alikuwa akifanya vizuri sana katika masomo yake. Hii ilimpa moyo sana Onyango kuendelea kumsaidia binti huyo. Miaka ikaenda, huku Wambui akimwona Onyango kama mtu muhimu katika maisha yake, lakini hawakuwa wakiwasiliana muda wote. Taratibu walianza kupotezana, na baada ya muda Onyango akawa hajui nini kinaendelea katika maisha ya Wambui, lakini aliamini kuwa binti huyo anaendelea vizuri katika masomo yake, hivyo alikuwa na amani moyoni. Ilifika kipindi katika maisha ya Onyango, hali ya shamba ikaanza kuwa mbaya. Onyango hakuwa akifanya vizuri shambani, ilikuwa ni matatizo kila siku, na baada ya muda Onyango akashuka kiuchumi. Kama ilivyo kawaida ya walimwengu, watu wengi aliokuwa akiwasaidia walikuwa wakimcheka na wengine walikuwa wakimsema. Wachache sana walikuwa wakimshika mkono. Kutokana na hali aliyokuwa akiendelea nayo, Onyango alizidi kupata maradhi na ndipo mambo yalipozidi kuwa mabaya. Baada ya mwaka mmoja wa kuumwa kwake, mkewe alifariki dunia, na tukio hilo lilizidisha maradhi kwa Bwana Onyango, kwani mkewe alikuwa ni mtu pekee aliyekuwa upande wake. Ulimwengu wa Onyango ulikuwa giza nene. Onyango alianza kuzunguka mahospitali mbalimbali akitafuta matibabu, lakini akawa akipata nafuu kwa muda mfupi, na baada ya muda maradhi hujirudia tena. Hakuwa akifanya kazi tena, kwani alikuwa dhaifu sana. Siku moja aliamua kwenda kwenye hospitali kubwa ili kuweza kupatiwa matibabu, kwani kila hospitali walidai kuwa inabidi aende kwenye hospitali kubwa ili akaangaliwe ni nini kinamsumbua. Alipofika walimfanyia vipimo, lakini majibu hayakuwa mazuri, si kutokana na ukubwa wa ugonjwa tu, bali pia ukubwa wa gharama za matibabu, kwani zilikuwa ni kubwa sana.
Onyango hakuwa na uwezo tena wa kuzilipa. Aliwaza mengi sana, akawaza mpaka kwenda kuuza shamba lake ili aweze kumudu matibabu, lakini kulikuwa na ugumu pia, kwani kuuza shamba ingechukua masiku hata wiki kadhaa. Onyango alikata tamaa ya maisha, lakini akiwa katika hali hiyo, daktari alikuja na kumpa taarifa iliyomshangaza sana. Onyango alikuwa akitakiwa kufanyia upasuaji na daktari huyo alimwambia kuwa matibabu yataanza mara moja siku inayofuata. Onyango akamweleza daktari kuwa kwa sasa hana kiwango cha pesa cha kutosha kufanya upasuaji, lakini daktari huyo akamwambia kuwa gharama zimekwisha lipiwa. Onyango alitaka kujua ni nani aliyelipia gharama za matibabu, lakini daktari huyo alimweleza kuwa yeye hayupo katika kitengo cha malipo, hivyo hafahamu lolote kuhusu aliyelipa. Onyango hakuwa akielewa nini kinaendelea, lakini alikuwa na uhitaji wa matibabu, hivyo aliamua kutulia na kufuata maelekezo. Siku iliyofuata alichukuliwa na kupelekwa katika chumba cha upasuaji, na baada ya masaa 5 alitoka na kupelekwa katika wodi kupumzika. Baada ya kupumzika kwa masaa mengi sana, Onyango aliamka na wakati wote alikuwa akihudumiwa vizuri sana. Hakuwa na ndugu wa kumuuguza, lakini alipata uangalizi mkubwa sana kutoka hospitalini hapo. Na kila alipotaka kujua ni nani aliyemlipia gharama zote za matibabu, hakuna aliyekuwa akimpa jibu. Hali yake ilizidi kuimarika na baada ya muda akakaribia kuruhusiwa. Daktari aliyemfanyia upasuaji pia alikuwa akimwonyesha upendo wote na alikuwa akija mara kwa mara kumjulia hali. Siku ya kuondoka hospitalini ilipofika, daktari huyu aliomba kuongea na Onyango, ndipo akaanza kumweleza kuwa anashukuru sana kwa kile alichomfanyia mkewe, kwani walikutana na mkewe wakiwa katika chuo cha udaktari, na mkewe alikuwa akimsimulia kuwa maishani mwake amekuwa akisomeshwa na mtu anayeitwa Onyango. Hivyo Onyango alipopelekwa hospitalini hapo, daktari huyu alitaka kujua kama ndiye Onyango aliyemsomesha mkewe. Baada ya kuongea na mkewe, walijua kuwa ndiye Onyango aliyemdhania, hivyo akaamua kumlipia gharama zote za matibabu kama asante. Na daktari huyo akamweleza Onyango kuwa mkewe anaitwa Wambui na hivi sasa yuko nchi za nje akiendelea na masomo yake. Onyango alijikuta akitoa machozi, kwani hakuamini kuwa wema aliyofanya miaka mingi sana nyuma sasa umemrudia yeye mwenyewe. Onyango akaruhusiwa, akapona, lakini aliendelea kuwasiliana na Wambui na mumewe ambao walikuwa wakifuatilia afya yake kwa ukaribu sana. Asante kwa kutazama kisa hiki na imani kitakuhamasisha kufanya wema zaidi ya mwanzo. Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine.